Chama cha ACT Wazalendo Mkoa wa Shinyanga kimeshindwa kufanya kampeni zake katika kijiji cha Negezi baada ya mke wa mgombea wa chama hicho kijiji cha Negezi kutoweka katika mazingira ya kutatanisha. Katibu wa ACT Wazalendo Mkoa wa Shinyanga Omari Gindu ameyasema hayo Novemba 23 na kueleza kuwa tukio hilo limetokea siku mbili kabla kufika siku ya mkutano wa kampeni wa viongozi wa kitaifa wa chama hicho, ambapo kutokana na changamoto hiyo wamelazimika kwenda mtaa wa Ndembezi kufanya kampeni. Amevitaka vyama vingine kuhakikisha wanafanya kampeni za kistaarabu na kuzingatia sheria za utaratibu zilizowekwa na sio kuvuruga amani iliyopo, na kueleza kuwa wao wanaongozwa kwa ilani ya uchaguzi wa chama hicho ambayo mambo watakayowafanya. Kwa upande wake, mgombea nafasi ya wenyekiti kijiji cha Negezi Dominican Nkinda amesema mke wake Neema Mwandu aliondoka nyumbani Novemba 21 majira ya saa 5:30 asubuhi kwenda shambani kuchukua mbegu za viazi, ambapo hakurudi nyumbani na baada ya kufuatilia hakumpata. Amesema aliamua kutoa taarifa polisi ili kupata msaada, ambapo leo akapigiwa simu kuwa amepatikana Tinde na kwenda kufuatilia, ambapo alimkuta na kushindwa kupata majibu alifikaje. Naibu Katibu Mkuu Bara wa chama cha ACT Wazalendo Esther Thomas amesema iwapo wagombea wa chama hicho watapata ridhaa ya kuongoza katika vijiji, mitaa na vitongoji, wahakikishe wanasimamia suala la ubadhirifu wa fedha za miradi ya maendeleo ambapo wamekuwa ukisababisha kushindwa kukamilika. Amesema hayo wakati akizungumza na wakazi wa mtaa wa Ndembezi manispaa ya Shinyanga baada ya eneo hilo lililokuwa limeandaliwa kufanya mkutano wa kampeni kijiji cha Negezi kata ya Mwanawaza kuahirishwa.